Langu la msingi, inawezekana Simba ina upungufu huo, lakini umerahisishwa zaidi na benchi la ufundi.
Ambao kocha aliona la Simba Sports.
Kwamba Simba sawa, hakuna timu isiyo na mapungufu, hakuna.
Of course mapungufu hayakosekani.
Yani hata Barcelona ile ya Pep ilikuwa na mapungufu, kuna watu walikuwa wanatumia mapungufu kwa adhibu, lakini kwa namna Simba ilivyocheza leo, inawezekana kocha Bulgaria,
Yeah. Meneja mkuu anamwita Dimitar Pantev.
meneja mkuu of course, na msaidizi wake Suleiman Matola ndio ambao wameifanya kazi ya benchi la ufundi ya Petro de Luanda kuwa rahisi zaidi kiasi kwamba wamecheza wakiwa comfortable na kupata matokeo mazuri kwa Mkapa, ambako imekuwa ni kawaida dhidi ya Simba huwa hatoki mtu.
Of course. Yeah. Majibu mawili. Majibu mawili kwenye udhaifu na Francesca Atiga kuona na kujaribu kutumia kwa manufaa ya Petro Luanda.
Yes.
Kuna vitu ambavyo vilifunction na kwenye mpango wa Simba kujaribu kupunguza mapungufu ambayo yameonekana kwa siku za hivi karibuni, ili kuweza kupata manufaa na kushinda huu mchezo, kuna baadhi ya vitu pia ambavyo vilifanya kazi, na ukiangalia na ukikumbuka dakika 90 zote za mchezo, kwa asilimia kubwa sana kuna vitu vingi sana ambavyo haviwekwi kwenye perspective sahihi na watu wengi. Of course mashabiki wa Simba wameumia leo, hakuna kitu ambacho utakisema maybe kwamba Simba kuna performance fulani walitoa vizuri alafu watu wakakolewa. Hakuna mtu atakwambia hivyo. Na wata accept hayo maneno, lakini ukweli ni kwamba palikuwa pana positives of course, licha kwamba ilikuwa ni siku mbaya kazini kwa Simba. Nianze na udhaifu. Moja kati ya vitu ambavyo ni wazi wa dhahiri wa shairi kuhusiana na sasa ni kuikosa security ya mpira ambayo anaileta kwenye first phase ya ujengaji mashambulizi goalkeeper wake Musa Pinpin Kamara, na kumkosa yeye kukuwa na Yakub Suleiman huko na mtu wa kwanza ambaye ana communicate somehow inconsistency, somehow inconfidence, kwa maana kwamba timu haiwi na uhuru na kujiamini kwa ukubwa kuanzisha mpira ukiwa chini kwenye eneo la kwanza. Na tuliona leo Petro Luanda, the very first minute mechi imeanza, Atiga aliwatuma vijana wake wakatumia hiyo disadvantage ya Simba, nendeni mka pressurize eneo la juu.
Yes.
Walikuwa wanapush sana kwenye high zone, sawa, whether it was Joao Panzezia striker, whether it was Ben Diaz ambaye alifunga goli ambao kwa sababu mfumo ulikuwa ni 3-4-3 kwa upande wa Petro Luanda, which means walikuwa na center backs watatu, walikuwa wana mstari wa watu wanne ambao kuna viungo wawili pamoja na wing backs wawili, alafu wana double tens juu yao pamoja na striker mmoja wa kusimama ambaye alikuwa ni João Paciência, alafu walikuwa na jamaa ambaye ulipendezwa sana na ambavyo alicheza leo hii kwa maana ya Pedro Palemba ambaye alikuwa anacheza kama right 10, alafu left 10 alikuwa ni Ben Diaz ambaye alifunga bao.
Sahi, sahi.
Kwa hiyo Ben Diaz pamoja na João Paciência walikuwa wanakuja kupressurize kweli kweli eneo la juu la Simba kwenye dakika za mwanzo za kipindi cha kwanza wakati tu mchezo umeanza, lakini pia hata wing backs Antonio Jose upande wa kulia pamoja na Anderson Ruiz upande wa kushoto, wote pia walikuwa wanakuja juu kuhakikisha kwamba Simba hawapati ruhusa ya kukimbia na kupitisha mipira hapa pembeni kwa fullbacks ambao walikuwa wameadvance kwenye positions kuweza kuhama kutoka kwenye eneo la kwanza. Kwa hiyo kwenye hilo Atiga alikuwa spot on, na of course Simba walikuwa uncomfortable, hawakuweza kuhamisha mpira vizuri kutoka kwenye eneo la kwanza na haikuwa perfect what tuna expect from Simba wakiwa na mpira mguuni, lakini pia ni kama palikuwa pana manifestation pia, japokuwa of course palikuwa pana matunda kwa maana kwamba tuliona mpira ukibakia sana. Kuna namna fulani baadhi ya mashambulizi ya Simba kuanzishwa, Petro Luanda walifanikiwa kuyachukua ama kupoka mpira kwenye eneo la juu ama katikati kutokana na pressure ya mwanzoni mwa kipindi cha kwanza, lakini pia at the same time ni kama Dimitar Pantev ali appreciate ukweli kwamba siwezi kumfanya Yakub Suleiman awe Musa Pinpin Kamara akiwa na mpira mguuni.
Yes. Sahi.
So leo alimpa license, just go long.
Aha.
Hakuna haja ya mipira mingi ya chini. Pressure ni kubwa, wakiwa wanakuja kwako just piga mipira mirefu. Piga mipira mirefu tu bypass eneo letu la kiungo, tukagombee mipira ya eneo la juu kule na center backs wa Petro Luanda, and then second ball zinazozalishwa tuwalete mchezoni Neo Maema, Morris Abraham, Elie Mpanzu and of course